Daddy, wherever you are, remember
Mm.
Remember me.
me. Yeah, you get.
You guy, hiyo mziki jo. Unajua sasa
Wewe ulikuwa na relate, eh?
raya kaa sisi wenye hatuna mbuyu.
Yeah.
You guy, nilikuwa naisikiza kama machozi inanitoka. Wandering up and down
In the streets of Gitare.
the streets of Mathare. No place to call my home. You guy, mother akipata nikiimba ananipiga kibare ya mgongo.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Yeah, na kama unajua hii raya inaitwa Ian iko ina celebrate birthday. Was it on Saturday?
Yeah, on Saturday.
Yeah, so dude, happy birthday, man.
Thank you. Thank
Okay.
Happy birthday, bro.
you.
Yeah, you good?
Thank you.
Umezaliwa?
I'm good now.
Okay.
Umezaliwa tena?
Nimezaliwa upya.
Umezaliwa upya?
Yeah, as long as najua hivyo,
Eh?
Yeah.
hiyo ni sawa. So tukiendelea na show, this hour iko sponsored na Mr. Kehio. Mr. Kehio alisema tuwasalimie, so hey yo.
Hey, yo.
Yes, ndio. So let's talk about a few things that have happened. Now before tuanze hata na serious stuff kama mental health era isiyo kawaida.
Yeah. Mm.
You guys, unajua nani ako na mental health ya ajab saa hizi jo?
Ni nani ako na mental health?
Ni raya jo inaitwa Joey Irungu.
Oh, Joey Rongo, you guy.
Joey Irungu jo Friday ashaishia kotini akasema nifungeni na mtume. Na mtume vifunguo. Ajua zile za niko na Yesu Kristo kwa roho.
Alisema nituweke korokoro.
Yeah. Yeah, jo ira ya. I think majaji wakanaza ovyo. Wewe try kumagine jo umeamka.
Eh?
First of all umepatikana uko guilty.
Mm.
Ukajua sasa naenda. Tayari niko korokoroni.
Mm.
Sasa nataka kujua ni miaka ngapi.
Mm.
Alafu umeenda pale jo sentencing imekuwa postponed. Unajua unaweza tolea judge ovyo.
Yeah. Kwani paragraph?
Yeah. At least umwambie cheki. Uko tupatie clue ngapi?
Ingapi?
Ni mbao.
Eh.
That.
Like unajua.
That. Akamwambia fifty, fifty. Unajua mtu anasema fifty kwani nilinajisi.
Eh. Eh.
Nilinajisi maiti.
Eh. Alafu unajua blanda waga ni huo karao.
Eh.
Huyo karao mwenye anafungua nini chain.
Eh.
Huyo ndo waga anachoma.
Mm.
Hii kitu anaweza hata kuhukumu 20 32.
Eh.
Nakwambia vile magistrate anakuanga hapa. Huyu guy unashindwa. Nitakuwa nakuja hapa kila siku. We ngoje utaona. Hata next month utaambiwa urudi remand. So you guy inakuwaga ni kama nini mental kuchezewa akili.
Eh. Mm.
Juu hujui ni miaka ngapi.
Oh.
Yeah.
Lakini niliona alitoa ngoma yake inaitwa I Believe.
Mm.
Yeah. Ya kwanza ilikuwa nakuabudu. Ametoa ingine tena?
Unakuwa akona ingine mbichi. Si alitoa sasa akienda.
Yeah.
Ila yeye na record saa ngapi na tukikoje?
Na, like
Na iko jela.
You guys ni kama Vybz Kartel.
Yeah.
You guys kwa huko Gaza mise huko ndani.
Ila yeye tu ina dunia.
Aye. Akona ingine alitoa vile alikuwa anaenda nini?
Yeah, kusita.
Hiyo siku ya kusentensiwa. Ilikuwa ni jana. Juzi.
Sasa mimi kile nilishtuka kwa niliona Joey crafted a message in which he ministered to those who are themselves in situations where they are battling storms of life, and posted the same on his YouTube channel.
Mm.
I go like, he's still posting on YouTube. Yeah, you get, alafu ikaendelea.
Ay, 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 ay.
Eh.
So kwa testimony Israel alisema, when I am afraid,
Eh.
Mm.
I will trust in thee.
Mm.
No matter the storms of life, just trust in God. He is the only hope. Just believe, you guy.
Mm.
Yeah. So ila ya ashindwa jo.
Okay, wacha I remain hopeful, you guys.
You know, jana ile mtu anaandikianga YouTube, as I can see, murder convicts are still posting.
Eh?
Check all I did was I made an inappropriate joke and here I am.
Yeah. Kwa hivyo strikes haziambatani na criminals.
Eh.
Yeah.
Mm.
Ah, zizi, sidhani kama YouTube inashughulika na hiyo story. Si hata Vybz ako na mangoma huko.
Mm. Okay.
Vybz ako na mangoma kibao sana hii guy.
Yeah.
Okay.
So Joey akiendelea kutoa, by the way, you guy atapata do za kuhonga makarao huko ndani.
Mm. Oh, you guys wako locked.
Makarao ndo atakuwa anamwambia, si uweke msingi ingine YouTube sasa unataka tukae na chache. You guy. Anaweka neno anapata ya kupatia warden huko, you guy.
Ana sign out aje.
Wana monetize.
Keep it locked. Yeah, keep it locked. You.
Sikia.
Yeah.
Hey, Joey signing out. Keep it locked.
Yeah.
But you guy namhurumia.
Alafu the warden anamwambia, I don't know any other way.
Yeah.
Ah, but namhurumia you guy.
Yeah, so
Yani niliona hata amekata weight mbaya, yani
Mm.
Raia ilichukua life ya mtu jo.
kamemnukia jo. Mm? Mm?
Hakuna kitu ya kuihurumia.
Mm.
Mm.
Kwa ilichukua life.
Hakuna cha kuhurumia.
Mm-mm.
Ilichukua life jo. Si ati ulibia mtu.
No, it's
Eh.
Unajua kwa ulibia mtu, mi raya nahurumia ni raya ya nini?
mm.
Hii raya ya 1824, hii raya iliiba 654 million.
Mm.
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 Mm. Iko ndani?
Alafu ikanyang'anywa jo. Zi ilinyang'anywa.
Eh. Eh.
Mm.
Yeah, mi afu niko afadhali unifunge.
Ai. Alinyang'anywaje sasa kwani?
Ali nini jo, si ati ni proceedings, ni ni corruption proceedings.
Eh? Eh. Eh.
Alafu unanyang'anywa juu ya corruption kwa
Eh. Eh.
Mm.
gava ya Kenya Kwanza. Unajua vile how messed up that is.
Ai, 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 ai. Mm.
Mm. Mm.
Unajua at least ukinyang'anywa corruption jo kwa gava ya Kibaki ungeelewa.
Mm.
As
Mm.
Ah.
much as kulikuwa na mascandal kadhaa.
Mm.
Kwa gava ya Kibaki unaanza kuteta aimna.
Mm.
Lakini gava ya Ruto jo.
Yeah.
Like hii gava inakuwaga zile raya zikiamka tu unashindwa, what perfume is that?
Mm. Mm.
Ah, it's corruption. Yeah, unajua yeah, it's
It's strong,
Eh?
strong.
eh?
Mm.
Like kasi corruption ni
Eh. Mm.
Yeah.
murder, kasi murder ni rape.
Mm. Yeah.
Mm. Mm.
Like hii ni cabinet.
Mm.
Na kuna raya iko accused of murder, ingine corruption,
Mm.
Mm.
ingine rape. Unajua rape ni the lowest crime.
Mm. Mm.
Unajua ile hata criminals wakiamka,
Yeah.
Eh, eh,
Yeah.
raya rapist hawaamkagi.
eh.
I've got
Unakuwaga tu pale tu. Yeah.
Ai, rape ni crime moja imedharauliwa mpaka na maconvict
Yeah.
Mm.
wameidharau. Mm. Mm.
But so but you guys, mental health yako inakupelekaje jo?
Mm.
You guy, niko sawa you guy, nimepigwa na homa moja ijuani, pamoja na infection ya kifua you guy. So nimekuwa tu juu ya madawa hapa na pale hiyo raya, napelekana na hii global warming. Siku hizi na doze kaa nimejifunika na bedsheet.
No, okay.
Yaani hata sina hata blanketi.
You guy, lakini unajua ukisema uko na chest infection lazima tukuulize ulilamba kinyeti?
Eh? Mm. Ah, you guy, nyeti zijo you guy.
Ni kinembe.
Ah, you guys zizi.
Mm.
Kuna ingine niliona online nikaona wale wanalamba siku hizi wanajitolea mhanga. Kama zinakaa hivyo.
Iko nene.
Iko nene.
Kuna
You guy jo, uliona nini? Lakini uliona jo nyako jo.
Si ndio niliona jo. You guy, jo inakaa usogoro ya mahindi jo.
You guy acha hiyo. Unajua mimi nataka nyako siku moja atokee iko nene je.
Ah, atatokea ndio lakini
Jo, Osogoroni.
Sile nini ile ubaki katikati jo.
Mm.
Ukishakula kila kitu.
Mm.
Jo, ni kitu inaweza kuaruza.
You guy ile nyako si ati hivyo, ni vile tu kama unajua kama ona life jo.
Mm. Yeah,
Yeah.
Kama ona life
kameona. Mm.
Unataka kifikanga kitu ka 40 hapo kana kuanga tu zile za hivi.
naona
Mm, mm.
mi naona dem kama unataka kutoa manudes, toa ukiwa 20s.
Yeah.
Usitupatie heart attack jo ukiwa 40s. Juu 40s sasa unajua hiyo ni kaa
Mm.
Na ka 50.
tunajikosea heshima si wenyewe.
Na hiyo ni even for dudes, pia for sisi jo.
Mm.
O, pia sisi pia usi
You guys usitoe nudes jo.
Ndio unaweza toa nguo unashangaa, what were you supposed to see?
Yeah jo. Unapata jo kako pale unajua kanafaa kwa kameretire kako.
Unajua?
Zile za nafaa kuwa nishafariki.
Hata nini mkatuma watu mko over 40.
Eh? Yeah, si tuko over 40 you guys.
Hii raia nasikia naongea mbaya lakini ni sawa tu.
So mkituma nini, mkituma genito zenu ziko na 3 plats. Ni slide 3.
Mm.
Kwani?
Silisema hizi vitu ziusaga.
Oh. Yeah, tuache.
Ati balls ziko slide 4.
Lakini you guys, alafu unajua inasemekana ati Nyako yuko OnlyFans jo.
Ay, yeah. Mm.
Mm.
Ako OnlyFans?
Ati hiyo ilikuwa video OnlyFans, kuna raha ililipa.
Mm.
Guy, alafu jo ikabaki ime exposed to the public you guy.
Mm.
Mm.
So ukienda OnlyFans jo unataka kuona
So ako OnlyFans, anaeka ma nudes na mapono ama?
I think kitu kama hiyo, yeah.
Mm. Inaonyesha kinembe huko.
Unajua
Kinembe
Ay, ay, ay.
OnlyFans
yake inaitwa iko nene.
Na si ako tu sawa TikTok, anadu nini OnlyFans?
ndio nashindwa jo.
Eh? Si anakafunga tu vizuri na TikTok. Eh?
Alafu unajua OnlyFans saizi place imefika inafaa kuwa your employer ana go through records zako.
Eh? Eh. Mm.
Like, okay, so I can see you're subscribed to, okay, what's that? Spotify, what's that? Netflix, and oh, OnlyFans. You could get a permit. Unajua OnlyFans haijai nimekia sense.
Eh? Eh?
Mm.
Juu Pornhub iko je?
Eh? Eh?
Yeah.
Pornhub ni free.
Eh.
Mi nafikiria ukipatikana OnlyFans unafaa kutekiwa more seriously than mtu wa Pornhub.
Mm. Mm. Eh.
Mm.
Because mtu wa Pornhub, like unaingia pale, you're feeding ujinga yako Bila kutumia do, lakini ile time wingi OnlyFans mpaka una spend
Mm. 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 Mm.
Mm. Ni kama ume exhaust Pornhub.
like,
Eh.
Mm.
yeah, like free is not enough.
Eh. Eh. Ai.
Yeah, hii ni ile raya unasikiaga like I reached page 10,179.
There's nothing there.
There's nothing. Yeah, uko like 'cause ushai notice Pornhub mtu cheze hapa mbele atufikage na ile
Ai, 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 ai. Ah. Mm. Mm.
It's haujaingia
time unafikaga like ushaitry ukasema like "Page 80 inakuwaga na nini?"
Mm.
When you check what's there.
Zijo.
You guys, hizo page zenye unajaribu kuavoid ndio ziko na raya zetu za River Road.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Wa Kenya.
Mm.
Mm. Wale waajiri sasa wataka namna gani? Tunafanya hii sinema watu tufanye.
Hata hiyo part haiko edited out.
Haiko edited, you guy.
Yeah.
Alafu waajiri bado hajatoa nguo.
Eh.
Na kwa siku ngoja nimalize soda alafu nitoe nguo. Unajua hii ni porn. Hii ni porn gani tena hii?
Ayanzi.
So yeah, the only kunyodho hapo ni soda. Hakuna nini hicho. Oh.
Raya zangu wa Sapere, you guys, iko na mavideo.
Mm.
Nisha investigate hapo Pornhub, you guy. Raya zangu za Sapere wako na mavideo mbaya.
Yeah.
Mm.
Mariverwood, eh?
Wako nazo.
Na hiyo naweza taka kujua purpose yao waga nini, 'cause hautaiuza, 'cause unajua kitu ni bamba na majuu raya zinakuwaga mapervert.
Mm. Mm. Mm.
Unajua ni ile pervert leveling.
Mm.
I think kwanza hata Rapture ndio kuna tupatia story ya siku na raya ime spend like 60K on dem fulani.
Mm. Yeah, kuna raya ilikuwa imespend 60K.
Mm.
Mm. Dem moja peke yake 62,000 kwa
Yeah.
Mm.
OnlyFans waga anaenda
In dollars.
Hiyo unajua ni perversion.
pale.
Yeah, that's in dollars.
Mm.
Yeah, hiyo unajua ni perversion.
Mm.
Hiyo unajua 62 hiyo ni kitu kama saizi ni close to 10M, you guy.
Mm. Mm.
Mm. Dua Kenya.
Hiyo ni we ni pervert.
Hey.
Mm.
We ni pervert mbaya.
Mm.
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 So si nakwambia mi nikijudge raya nikienda through pages za msee alafu nipate alikuwa Pornhub, nita understand.
Mm.
You get the minute John mwanajua uko na an OnlyFans account,
Mm.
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 ukaenda kuwa wewe sasa yani uliamua tu to be a disappointment to your family.
Mm.
Yeah.
Embezzling wealth, eh?
Embezzling wealth just. So, yeah.
Mm.
So but of course lazima tubonge juu ya vitu kadhaa zile zimehappen. So hii raya inaitwa Ian, kuna vile imeturn 33, alafu ikafanya juu tukaanza kufikiria juu ya childhood memories, yeah?
Mm-hmm.
'Cause we used to be children.
Yeah.
Unajua kuna time mtu misigi like
Mm.
Mm.
yani mtu sahau tushaikuwa watoi.
Mm.
Tushai rely on our parents. Ile time tulikuwa like 100% dependent na vitu zilikuwa tofauti jo back in the days, especially mi na era inaitwa Rapture.
Yeah.
Unajua tuli grow up in the dark ages,
Mm. Yes.
Mm.
Mm.
Renaissance.
literally, you guy.
Mm.
Nakumbuka, you guy.
You guy, nakumbuka the 90s, you guy.
Tulikuwa tunakatiwa stima jo, sisi jo tuna survive tuna koroboi jo, you guy.
Mm.
Mm.
Oh.
Kuna time jo tungeenda hata 6 months jo tuna koroboi na nikeja iko na stima jo,
Mm.
Eh.
Eh.
lakini jo yeah.
Eh. You guys, si tulikuwa tunatumia stima ya wizi, wacha niseme tu live. Sioni kaa Kenya Power wanaweza nikujia sahi sababu iko makosa yangu ni ya mother.
Yeah.
But ilikuwa tu ni ile ya
Hiyo narusha tu mother under the bus hivo,
you guys, si mother ndiye alikuwa anadai stima, you guys.
Mm.
lakini mother pia unajua pia mother atajitetea na "I'm not an electrician,
Eh?
Mm.
mimi nilifikisha hapa." Yeah.
Hiyo time Githare raya zilikuwa zinatumia tu stima tu ya wizi. Mm.
Mm.
Waya moja, you guy, imezunguka hivi, imeenda hivyo kwa jirani, you guy. Alafu mnaipitisha mahali panya waga zinapita ndio ipigwe shock, you guy.
Yeah.
Ni multipurpose, eh?
Oh,
Multipower.
yeah.
Umekatoa ngozi hapo hivyo, panya inapigwa shock inarudi kwa hiyo keja hiyo raya ingine.
Mm, mm.
So nataka tu reminisce jo juu ya nini, 'cause me of course mi na Rapture try kuimagine like by the time tulikuwa in our early 20s ndio internet ikuwa inaingia Kenya, you guy.
Mm. Yeah. Yeah.
Kumbuka zile siku za internet kuwa 10 bob per minute.
Nakumbuka hiyo time, you guy.
Time jo ukicreate email right, unakuuliza jo uko na email, alafu ulikuwa unaandika, so maybe niko na email ya Rapture,
Mm.
Mm.
so Rapture jo email yako ni, naambia jo rapcha sayantist, ni capital ama si capital?
Mm. Mm.
Mm.
Okay, you gonna kumbuka hizo siku.
Eh.
You guy, nakumbuka hizo siku jo. You guy, nilikuwa na Yahoo jo. Nilikuwa naenda straight.
Mm.
Nakumbuka hiyo cyber ilikuwa hapo Kenya Air Force, gate ya Kenya Air Force pale Githare hapo mbele kuna petrol station hapo hivyo inaitwa Agip. Hapo ndo kulikuwa na cyber. Nilikuwa naenda mpaka hapo hivyo. Mm. Alafu sasa huo dem mwenye alikuwa kwa hiyo cyber ndo huyo tu peke yake ndo alikuwa tunatumia naye ma email. Ananitumia tu utu tu twa kiraya tu.
Kama kapaka kamelia miau, yani vitu kama hizo. You guy nafurahi hiyo nikiona one message.
Oh.
One unread.
Yeah.
One message from Jacinta, you guy. Ai, inanimaliza mbaya. As in hiyo time Yahoo ndio ilikuwa imeshika. Mimi nakumbuka nilikuwa kwa Yahoo, hiyo ndio ilikuwa imeni nice.
Yeah, si wote tulikuwa Yahoo.
Yeah.
Huh?
Gmail ilikuwa imekam.
Oh, Gmail ilikuwa imekaa?
Gmail ilikuja baadaye. You guy.
You guy nilikuwa hapo kwa Yahoo, you guys. Kana nirarukia kunirarukia.
Ah, Gmail ilikuja baadaye. You guy. I don't know ile time hata ilikamigi, but so
I think hapo ni ilikuja around to 28 to 9 hapo. Si ndio?
Gmail.
yeah, Gmail ilikuja baadaye.
Yeah. Juu mimi niliingia like the email yangu ya kwanza ni sikuwa Yahoo.
Wapi uliingia Yahoo? Haya, huyo hakuwa Yahoo.
Yeah, Gmail iliingia baadaye. So you guy at 20, what was happening? Because you think things had changed.
20 Facebook.
Facebook had started, eh?
Yeah.
The best.
20, yeah, ilikuwa ni Facebook.
Facebook unajua kwangu ni
Facebook saa hiyo ndio ilikuwa imetumika. Unajua kitambo ilikuwa imetumika ni ilikuwa ni avenue ya kushare photos. Unajua raya zilikuwa zinaenda kama ziko out weekend na kama na upload picha zote. Hakukuwa ati na delete ati hii kaipoa.
Yeah.
Album.
You guys, album iko inachapwa picha so mbili, you guys. Chagua yako. So ilikuwa gani hiyo posting wall to wall.
Chagua yenye unataka.
Hizo ma wall to wall nika kwa page ya msee kiraya jo.
Yeah, nakumbuka hiyo time.
Hadharani, yeah. So by the time I think I'm 20, nyinyi ndio sasa mlikuwa umechange. FB inakuwa ni place ya hunting ground.
Hunting ground, you guy.
Hiyo unajua hata kuna time nitakuwa ofisi raiko ila choo.
The best sir.
Kuna time nitakuwa ofisi. Aniambia like sasa unafungua hizi tabs. Unaongea na huyu na huyu.
Nilikutoleaga hiyo. You guy yenye hizo siku nilikuwaga.
Yeah, jo. Alikuwa cheki na mouse jo. Alikuwa atio naacha akireply. Unaenda kwa huyu mwingine. You guys ulikuwa na tabs kama ni stock exchange.
Yeah, you guys, the hunt for Kinembe, you guy. Si nakwambia
Mi nakumbukaga poke, you guy.
Yeah.
Kuna dem anaitwa Kate jo. My very first poke. Kate, sitakuja kukusahau jo.
Alikupo.
Na nilimpoke na yeye akanipoke jo.
Yeah.
Nilisikia utamu mwingine si ya kawaida.
Hey guys, but those were the days, you guys. Mi Zuckerberg na hiyo
Those are the days.
Ay, eh?
raya hiyo. Hiyo raya ilinifanyaga mazuri jo. Hii dunia.
Zuckerberg alitufungua mahali kwingi sana.
Ah, you guys, like the mi ukiniuliza sijui, oh, Zuckerberg anataka kupigana na Elon Musk, niko piga. Which team are you on? Nishaingia ndani ya Tesla we. Yeah, niko ushaniona ndani ya Tesla.
Yeah, na kuna raha ilifanya utese.
Like, yeah, jo.
Yeah.
Aya.
So me of course ni hiyo. But then wacha to go even further back, eh? So tukigo further back, you guys, jo, mi nitakupeleka ile age nakumbukaga clearly like it's yesterday, ni 12. I don't know why, but when I was 12 years old, it just stands out. Ilikuwa around the same time ile anaitwa nani, Don Carlos ametoa Who's There, Don't Know Come Go Away.
Nukamado.
So nakumbukaga that reggae soundtrack, you guys, ile design ya Machakos bus station. Teremka hivyo unapita Gikosh, unatoka Gikosh unaingia nini, zile siku za Daddy wherever you are remember me.
Remember me.
Yeah, you guy ulikuwa na relate, eh?
You guy, hiyo mziki jo. Unajua sasa raya kaa sisi wenye hatuna mbuyu.
Yeah.
You guy, nilikuwa naisikiza kama machozi inanitoka. Wandering up and down
In the streets of Kidara.
the streets of Mathare, no place to call my home. You guy, mother akipata nikiimba ananipiga kibare ya mgongo.
So I wanted to go back to history. So yeah, nipoteza rada. But yeah, yes, so 92 waga ina stand out kwangu sana cause pia ilipataga hiyo ndio I think Kenya tuko tumefika the height of wrestling, you guy. Ni time jo tumeintroduce you to Hulk Hogan, Ric Flair, The Ultimate Warrior, Bret Hart, Shawn Michaels, The Undertaker.
Yes.
You guy, nakumbukaga the first time niliona The Undertaker, you guy.
The Undertaker.
How guys jai goja kwenda chuo just to discuss The Undertaker.
Eh? Eh.
You guy, wrestling was different. Before to come to jue ni ujinga
Eh?
Ni para.
inaendelea pale.
You guy, kitu ilikuwa yeah. So
Mi unajua nilikuwa naamini sababu kuna sometime walikuwa wanatuletea tu clip kama raia imeumia.
Yeah.
Hiyo don't try this at home. So unaona raia inatolewa na mastretcher, so unaona hii game ni ya ukweli, kumbe ni acting tu.
Azi kuna ile wakiakta umizana. Yeah, juu mseka Owen Hart unajua alidedi hiyo, eh? Yeah, alidedigi.
Ah.
Yeah, ndio alifanyaga nini Bret Hart akakosana WWE, alifeel ni kaa kuprotect bro wake. So ni don't try at home. Na hizo mastunts, you then they were real brothers.
Oh, they were brothers. Okay.
Haikuwa ile kama Undertaker na Mankind. The brothers. Yeah, jo. So haiko hiyo design, but wrestling ilikuwa nini? Wacha tuanze na the old school dude, alafu ndio tukuje kwa sisi wale tuliona wrestling ikiwa wrestling.
Just old, eh?
Yeah. So yeah, you new school dude, tuambie cho.
About my wrestling.
Yeah, like
Sisi, how we used to consume it kwanza ni cause place tulikuwa tunaishi niko na similarities ukisema dark ages, 'cause unajua ukigrow up in a rural area, unajipata mko years behind.
Yeah. Hakuna dhitima.
The team was, hey, like, who's there? So first 2 years nikijijua keja tulikuwa naishi haikuwa na stima na si kutaka, you guy. Hakuna plan za ku come connect nini kuwa connected kwa grid. So mother walikuwa wanaenda kupiga nguo pasi once a week. If kama ulikuwa at your good behavior, that is by the time atoke job umeoga, umefanya homework, ama hujatafuta uko kwa keja.
Yeah.
Unajua hizo time ulikuwa unaingia tu na wazae. So ulikuwa una anticket ya kuwa company, you guy, kwenda kupiga pasi, na walikuwa wameselect a specific day, Tuesday.
Oh.
So Tuesday kulikuwa na resojo juu hii reso ilikuwa imeshika kila mtu, you guy.
Oh.
Juu hata workspaces, I'm trying to think, nitauliza mzae jo, maybe alikuwa anaenda kudiscuss reso na nini na macolleagues. So akiwa hapo akipiga nguo pasi pia ana watch. Unakumbuka hizo makina Yokozuna, Mankind, anaitwa nani, 1 2 3 Kid. Kuna raya hata ilikuwa inakaa na snake jo.
Jack the Snake.
Yeah, jo.
Yeah. Naomba Jack the Snake.
Yeah.
Nakumbuka hiyo raya you guy.
Reso ilikuwa real jo.
Raya snake, raya
Hulk Hogan.
Alafu kumbuka Rapture, nakumbuka
briefcase ya.
Alikuwa ni Goldust.
Eh?
Goldust.
Gold dust.
Goldust, yeah, Goldust.
Gold dust you guy.
Yeah.
Oops, alikuwa.
Alikuwa anaonwa wo.
Yeah, alikuwa anaona kwa yeah.
Alikuwa anaonwa wo mbaya.
Jo, iko na wasi weird.
Yeah. So those were the days, Joe, you guy. Yeah, Mr. Raptor?
Eh?
Wrestling memories?
You guy nakumbuka vizuri sana jo, nakumbuka Undertaker. Nakumbuka vile Undertaker alikuwa ananitisha yani. Unajua alikuwa anakuja na sanduku.
Yeah.
Alikuwa anakuja akiwa ndani ya sanduku. You guy jo. Yaani unajua hiyo time nilikuwa mtoi. Sasa kuona casket ilikuwa bado inanipatia
Yeah, anxiety.
uoga fulani, uoga fulani. So nikiona imetoka ndani ya sanduku. You guy tulikuwa tunaogopa cha ukweli. Mpaka niko huyu msee anaenda kupigana na mtu ametoka ndani ya sanduku. Huyu msee anaenda kupigana na huyu msee. Yaani hata uamini jo.
Yeah.
So reso mimi nilikuwa naiwatchigi, si unajua tu kuwa na TV, ilikuwa around 92. Tulikuwa tunaenda kuona TV ya raya saa zile zilikuwa like mapunk wa Githare.
Yeah.
Au walikuwa ma landlord manini. So and then hiyo time hakukuwa na stima.
Yeah.
So TV zilikuwa zinatumia battery. Kuna ka TV kalikuwa inaitwa ka Great Wall, ka red and black.
Yeah, ikuwa inaenda kuchajiwa, battery inaenda kuchajiwa.
Kalikuwa ukibadilisha channel, you guy inalia ka baruti ta ta ta. You guy.
Yeah, na hiyo ni time bado iko mpya. At some point hiyo kaka itakaa ikuwe loose.
Hiyo kitu ilikuwa inakuja inatoka. Hata inatoka inabakisha
Yeah.
Kashimo.
kashimo tu.
Nakashikilia na pliers, you guy.
Kashimo ka kiraya.
Yeah.
So you guy nakumbuka hiyo time. Tulikuwa kama mimi nilikuwa nafanya job ya kwenda kuchukua battery because you guys just imagine, jo, niko 11 years. Na hiyo battery ya lori you guy nimewekelea kwa mgongo jo.
Yeah, ndio watch.
Ndio ni watch jo. Alafu raya hiyo familia ile bigi. You guy ni kaa Buddha. Beba! Mimi ndo nimwambia mkose TV, unamwambia si hivyo.
Oh, ni kubebeshwa.
I'm a child.
Nikubebeshwa na nguvu jo. Tumeshikana gunia. Tumeshikana gunia, tumeshikilia, imekuwa gunia tumeshikilia.
Na mwezi dundisha.
Ilikuwa inaekwa kangunia alafu.
Na mwezi dundisha.
Hatuwezi dundisha, hatuwezi. You guys tunaileta mpaka pale kejani. Tukifika pale kejani, you guys tunaanza kazi. Tunaanza kuosha vyombo.
Alafu hiyo raia iko mwenye ataosha vyombo asikuje saa ya reso.
Ya hiyo family.
You guys tuko si mimi nimeosha. You guys tulikuwa tunajitetea. Mimi si uliniona nikiosha, uliniona nikiosha. You guys.
Mna compete kuosha.
You guys nilikuwa naenda mpaka saa to ngware kuwafagilia hao. You guys just imagine just Saturday morning. Juu nakumbuka
And you prepare for Tuesday night.
Sunday, I think Sunday kulikuwa na progi local. Sikumbuki kama tahamaki ilikuwa Sunday ama Monday.
Mm.
Kulikuwa na hiyo tahamaki ilikuwa ya
Yeah.
Mm.
local program.
Tamaki ilikuwa sato after.
Mm.
Yeah, ani Mahoka ilikuwa sato after alafu but nakumbuka one of those.
Yeah, juu mimi nakumbuka nilikuwa naendaga saa to ngware kuwafagililia ndio wani mark hiyo
Mm.
Yeah.
program ikianza. You guys nakuja kwa mlango jo. Si mnanikumbuka mimi ndo nilifagia, si mnanikumbuka you guys wacha ingia, wacha. Wewe ulifagia you guys unafukuzwa je. You guys hii familia hakuna kitu wao watu walikuwa wanadu jo.
Mm. Mm.
Mpaka kupanguza mpaka kila kitu kwa keja.
Ni nyinyi.
Ilikuwa ni sisi jo you guys.
Ndio mweze kuwatch TV.
You guys, and then ka black and white fan, and then ikiisha tu
Ka black and white fulani.
Na msikalia, mlikuwa mnakalia hizo viti?
hivi. Tulikuwa tunakaa chini.
Anakaa chini.
Tulikuwa tunakaa chini kwa mchanga, hao ndio wanakalia viti. Sasa watoto wewe unakalia kiti hapa ni kwenyu. You guys, pole pole, unarudi tena chini.
Poverty lives with no dignity.
Yeah.
Alafu reso ikiisha, you guys wanazima jo.
Mm.
Kila mtu aende kwao, so tunataka kukula. You guys tunatolewa.
So dishi kipigwa mko hapo, si ndio?
You guys dishi kipikwa tuko hapo.
Alafu tena unapata joka nyama kana furahia huko. Kama unajua uko poverty. Yuko ushauri me rapture. Ushauri ukiwa na poverty kuna kuwa na an extra amount of saliva in your mouth.
Eh.
Ile waga iko ready tu ukinusa chakula. Sina bidige. Full time na kameza.
Eh.
Hawajo taki uonekane ukimeza mate jo.
Eh. Eh.
So uko hapo. Yeah, but those were the days, man.
So hizi hata hizi vyombo mnaosha si nyinyi mlikuwa mmetumia.
Zi. Sisi
Eh.
Yeah.
tulikuwa tumetumia. And then
You're earning the right to watch wrestling.
kulikuwa na last born hiyo familia kadem. Kenya kalikuwa kanabaiwaga chipo you guy, njiva.
Yeah.
Na nakumbuka hiyo time kubai njiva ulikuwa unaenda mpaka Huruma.
Yeah.
Toka Githare you guy.
Yeah.
Mpaka Huruma jo.
So mko mnaenda kubuy.
Ana huruma you guy.
Nambo, we si ndio utaendea uko sio tu reso isha. Toka hapa na usirudi hapa, enda kwenyu you guys, umetoka. And then zile raya zenye zilikuwa, unajua tulikuwa tunachoma design, zile raya zenye haziingii kuona TV.
Eh.
You guys zimekatalia kwa mlango jo.
Eh.
Zinasikiza sasa kama audio.
Yeah, poverty lives with no dignity.
You guy ndio pay per view you guy.
Hiyo familia,
Eh.
Yeah. Israel kwa pay per view, yeah.
Eh.
Hiyo time manze tulikuwa tunateseka mbaya. Juu nakumbuka kulikuwa na reso.
Mm.
And then sisi tulikuwa forbidden kuwatch The Rich Also Cry, because The Rich Also Cry ilikuwa inakuja after news.
Mm.
After news ya 9.
Alafu najua, Rapture, try to imagine you're poor watching the rich also cry.
Mm. Mm. Mm.
Why? Where is the hope? Yes, it is. I'm poor right now and I'm crying. And even when I'm rich,
I'm still crying.
you're like, no.
The tears don't stop.
Hiyo sasa ilikuwa
Eh.
Eh.
ni ya hao members wa hiyo familia wale sasa machua Madha na Mbuyu ndio wana The Rich Also Cry.
Mm. Mm.
Yeah.
You guys sasa wanajiona unaona vile matajiri pia tuko na shida, unajua sasa wao ndio wadosi.
Yeah.
Mm.
But si tulikuwa tunawatch tu local na hizo ilikuwa na reso, hizo program tu zilikuwa zinakuja 7:30.
Mm.
Yeah, those were the days, man. Yeah. Alafu sasa shida ilikuwaga KBC jo. Hata jo show ikuji jo. Naka zile Tuesdays jo uko home jo wrestling haijakaa.
Mm.
Kwanza ilikuwaga by mistake news, 'cause news ilikuwa inakuwa refu jo depending on vitu Moi amedu.
Nakumbuka.
Moi kama amepitia places tatu. Yuga hakuna wrestling hiyo siku.
Eh.
Rais Moi leo alipitia kituo cha, alafu
Ai, ai.
Mm.
mnaonyeshwa.
Mm.
Baadaye Moi akaenda kupigana na poromonyoko wa udongo.
Unaangalia time jo.
Ni 7:30. By the time unamalizana na Moi, waingia kwa Saitoti, you get 7:45.
Eh.
Kwanza Moi High School Kabarak.
I guess siku hakuna wrestling.
Moi High School.
Hakuna wrestling hiyo siku, yeah.
Mm. Mm.
You guys unakuwa depressed.
Nakumbuka hiyo time hata news. News ilikuwa ni serious kabisa.
Yeah.
Serious yani ile juu kuna mabuda walikuwa wanakuja kuona news.
Yeah.
Na iko inaletaga shida 'cause pia familia Familia ziko like ukitry kuimagine, like now in hindsight tukiangalia ama buda alikuwa anaenda kuwatch news walikuwa in their 30s.
Mm. Yeah.
Unajua mtoi wanakalia watu wazee, so walikuwa in their late 20s,
Mm.
Yeah.
30s, even mid 20s, si ndio?
Yeah.
Mm.
Hiyo time si ni watoi.
Yeah.
Alafu sasa imefika sisi time yetu hata hatuwatchigi news jo.
Mm.
Mm.
Ile time news ilikuwaga respected. You gonna go
Eh, ilikuwa respected
Yeah. Mm.
like, hey, umeona habari,
kabisa. Mm?
Mm.
umeona habari.
Juu kuna boys nakumbuka yao alionwa wao na budake you guy.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Aliwasha TV 7.
Mm.
Mm. Unajua hii kitu, hii battery ulikuwa unaenda kucharge after 3 days, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa na last like 3 days na kulikuwa na rule you guy.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu pale kwa kucharge kulikuwa na sheria zingine.
Mm.
Yeah.
Hiyo do ya kucharge na the who is who.
Mm.
Pia wenye walikuwa na own those charging places.
Yeah. Mm. Mm.
Hey, walikuwa na nini hicho.
Mm.
So the rule was 15 minutes after news ni unafaa kuwasha TV.
Yeah, oh, okay.
Because 15 minutes ilikuwa ni za Moi.
Mm.
Eh. Sasa ile ilienda ikaasha.
Mm.
Sijui kama ni wageni walikuwa hapo mambo wengine, akaasha TV you guy.
Mm. Mm. Mm.
Budaki aliingia 7:10.
Oh, hiyo time ya Moi. Eh.
Kama akiwatch news, akaangalia ni saa ngapi?
Mm.
Chini.
Mnawachaje Moi na Moi?
Mnawachaje Moi juu hiyo area, like growing up Wasapre walikuwa wanapenda
Eh? Eh.
Yeah.
umse at all you guys.
Mm. Mm.
So alikuwa amepewa media blackout.
Mm.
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 So after 7:15 kulikuwa na ka advert after ziara zake rasmi
Alafu sasa ndio mnawatch.
Mm.
mali ameshinda, then ndio saa mnawatch.
Mm.
Mm.
Those were the days, man.
Eh, Moi nakumbukaga hiyo nini tai yake. Unajua Moi alikuwa na ile tai ya KANU, you guy.
Mm. Ile ya red na
Yenye ilikuwa guaranteed.
Hey, but hiyo Raila ilikuwa na swag.
mm.
Eh, alikuwa na ile tai yake ya KANU, you guy. And then alikuwa naimba ngoma zote za kwaya. Eh, zile on Sunday. You guy alikuwa anaziimba, you guy. Eh.
But ushaika mkafikiria 'cause ya Moi hakuwa married, si ndio?
So, mm, mm,
Hapo alikuwa na swag. 'Cause enda uangalie jo picha za Moi, alafu weke Kibaki next to him.
mm,
Okay, inakuonyesha
mm,
Mm.
Moi vile kuwaga na maruma alikuwa anapepetana sana.
mm,
Lazima ikuwa anapepeta mademu wa young. Sasa alikuwa wanamuonyesha what kitu ya
Mm. Walikuwa na mstyle.
mm, mm,
kuvaa.
Mm.
Okay, kuna picha fulani na Gaira ya jo kaimeng'ara white jo.
mm, mm.
Like ni swag.
Mm.
Na sasa hiyo iko ka 8 and inahepeshani ni swag tu.
Mm.
You guy Kibaki jo.
Mm.
Kibaki alikuwa anachoma picha jo.
Eh,
Alafu jo Rais Museveni jo.
mm.
Museveni even after Moi ya dead ira ya jo na fashion hazijaipatana.
Museveni unajua yeye zake ni zile za hata wife. Hata wife muwaga naona anaga mawivu.
Yeah.
Mm.
Mm.
Wife wa Museveni, you guy ni box jo. Aya, amenyoa ile box ya Taribo West.
Oh, yeah, yenyewe.
Eh. Mm.
Mm.
Okay, but they own the country lakini.
Eh, waga. Eh? Eh. Wife ya Museveni sijai muona na nini. And then earring ni zile, unajua kuna earring fulani ilikuwa ni plastic hapo.
Mm. Mm.
Plastic ya round hivi ya kuwekelea.
Mm.
Hata si ya kuingiza.
Oh, kale kaku nikaina clip.
Eh. Si ya kuingiza kwa masikio, you guy.
Mm.
Ya wife ya Museveni, you guy ni ya kushikilia hii design jo.
Mm.
Oh, lakini zile za Ian wameshikilia inchi hivyo hivyo.
Yeah, you got.
Wameshikilia makende ya inchi.
Ni symbolic.
Yeah.
Mm.
Juu Museveni ananikaliaga mkoloni, hiyo raia inanikaliaga huko hivyo kwa keja yake hapo ndani, hauwezi ongea.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah.
Mm.
But those were those days bana.
Mm.
Because those days pia kitu moja of course mukumbukaga nayo ni education. Ilikuwa tunafundishwa kuandika letter.
Yeah. Mm.
Alafu of course kulikuwaga na casual letter, sijui kunaitwa nini, ile like ya kuandikia mpenzi wako
Mm. Mm.
Mm.
ilikuwa inafaa kuwa
Oh.
Ilikuwa inaitwa friendly letter.
different. A friendly letter.
Barua ya kirafiki.
Eh. Kulikuwa na official na
Yeah.
Barua rasmi
friendly. Mm.
Nanga ilikuwa inafaa kuandika sijui address yako hapa,
na barua ya kirafiki. Mm.
Right, left.
alafu andike hii side ingine.
Anwani.
Yeah.
Mm.
Alafu andike hii side ingine jo. Yeah, so hizo siku alafu unajua hiyo school kuna ulikuwa na practice tu for job application you get.
Mm. Mm. Eh.
Re application for the available position of.
Mm. Mm. Position. Mm.
Yeah.
Yeah. Alafu unajua zile za dear mister blah blah blah.
Mm.
Ah, dear sir,
Mm.
Yeah, dear
stroke,
Mm.
madam.
madam.
Mm. Onye mlikuwa mnaandika dear sir madam. Si tulikuwa tumefundishwa kuandika to whom it may concern.
Yeah, dear sir stroke madam.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo ni tu barua ya ngori you guy.
Hiyo yako ni ya ngori hiyo.
Ni Angori?
Yeah.
Eh?
Hakuna juu sasa nafikiria juu hiyo dear.
Please help.
Eh?
We, hiyo dear sir.
Yeah.
Nasikia hiyo dear sir stroke madam.
Mm.
Ni dear sir strokes madam.
Mm. Mm.
Yeah, nakwambia.
Ngori I'm strokes you guys. Yeah, so but hiyo time unajua saa mtu alikuwa anajifundisha, unajifundisha vile uta apply for job.
Eh. Mm.
Yeah.
Kukitoka tu form 4 hivi jo naanza kuapply jo. Mi nakumbuka jo nikishatoka hivi jo niliapply hii job fulani hapo.
Yeah.
I think ilikuwa ya sales.
Mm.
Alafu ile job jo nilipataga ni ya GNLD you guys. Unajua
Naijua jo.
kwa GNLD.
Ile ya kuuza dawa.
Yeah.
Yeah.
You guys niliambiwa,
You guy hiyo
Ile ya matembe.
unajua niliambiwa do ngapi? You guys, this is over 20 years ago. Jo niliambiwa jo nitatengeneza so 8 kila siku.
Eh. Eh.
You guys nilikuwa tayari. Lakini apart from that, of course, niliandikaga zile zingine za dear sir stroke madam,
Eh.
Ay,
Wait.
my name is Makori
Ah.
eh.
Onyango Ouma.
Mm.
I am self-driven. I work best without supervision.
Wax.
Ay, ay, ay.
Alafu unajua hiyo shida ni nini?
Mm, mm. Mm.
Ukiwa unasema you are self-driven na viatu zimejaa dust.
Ay, ay, ay.
I am self-working.
I am motivated.
Iga hizo barua jo. Alafu
Ay, ay, ay.
Joe.
namaliza na you are sincerely.
You're
Eh,
Ama ni sincerely
sincerely
eh.
yours.
Mm.
Ni kwamba ni konga tu ni sincerely.
looking forward.
Mm.
Mm.
You are sincerely.
Yeah, hiyo. You are sincerely, eh?
Mm.
You are sincerely, you guy, and then umeweka signature hapo.
Mm.
Unaweka mpaka ka signature jo.
Na faithful?
Ilikuwa lazima uweke signature, eh?
Faithful ni?
Yeah, ama yours faithfully. Ilikuwa one of those two.
Mm.
You are faithfully, I think ilikuwa ni a friendly letter.
Mm.
Azi hata hiyo unaweza andika.
Mm.
Hata yeye. Unaweza
Mm.
Ilikuwa
apply for job jo.
Mm.
Application for the position of secretary. Andika yours faithfully. Alafu
Ay,
Unajua,
hiyo siku ni zile siku za I've taken computer lessons. Excel and Word.
eh.
You guys Word na Excel.
You get computer, you get any computer packages.
Yeah, hizo.
Mm.
Mm, mm.
Yeah, Word and Excel and then like
Packages. Mm.
Mm, mm.
Mm. Mm.
yeah, jo, unaandika hapo.
Mm.
Mm.
Wewe kama unapatiwa shit, hawezi andika.
Eh?
You had to lie on your CV. Kwa mfano like a whole company there's only one computer.
Ay, ay, ay. Eh. Mm.
Mm.
So ukiamua pale like ulisema unaweza tumia Word.
Eh.
Mm.
Kwa pale uko like oje.
Mm. You get, unajua hizi package.
Yeah, those were the days.
You get, unajua package 1 ilikuwa ni introduction.
Eh.
Ilikuwa ni kuwasha na kuzima comp.
Kuna raha zilikuwa zinachora nini parts of a computer kwa notebook.
Eh. Mm.
No, juu unajua hamna comp home.
On, off. Eh.
Those were the days, man.
So maisha mnaichora.
Alafu unajua kitu kinanibamba ni nini?
Ay, ay, ay.
Hadi mouse unachora mouse.
Ilikuwaga like
Mm.
ile like, hey, buda, study computer.
Mm.
Mm.
Eh.
Mm.
Study computer.
Eh.
Kaichorea hizo.
Ay, ay, ay.
Unacheka.
Guys,
Sasa mi nilipata.
Nakumbuka hizo siku jo.
you guys, ilikuwa ni kuchoma kuchoma.
Ilikuwa ni kuchora
Sasa mimi
Mm. Pale hivi kwa unaanza kufundishwa tule tutabu tuko pale.
the good old days.
mm.
Tule tutabu tunakuwaga pale juu.
Mm.
Opening a new tab. Hiyo ni package 2. Hiyo ni package 2 jo. Si package 1 ni on and off. Juu mimi nakumbuka niliendaga kole ingine ilikuwa pale Isich. Nimeambia mother, nataka ku learn computer packages.
Yeah.
Mother ashaniuliza package ngapi?
Zilikuwa 12, si ndio?
Nikamwambia 7 packages zitakuwa sawa. Package ya kwanza ni kuwasha comp.
Eh. Mm.
On and off. Guy jo.
Off you go.
So package 3.
You guys, sasa package 3 sasa ilikuwa ni hiyo kuandika hiyo word pad you guy.
Okay.
Unaandika.
Unajua kuna WordPad na Notepad.
Mm.
Kumbuka hiyo difference.
Oh.
Mm.
Yeah.
Oh, kulikuwa na difference.
Yeah, ziko.
Mm.
Ilikuwa zita tu word pad you guys zote. Mm. So hiyo unaandika and then sasa ukifika mahali pa kuinsert ka image, you guys uko karibu kumaliza packages.
Graduation.
Ukifika mahali unaandika word na una insert image, you guys sasa uko mbele mbaya.
Mm.
Mpaka
Mm.
Yeah.
unaitwa pale mbele.
Mm.
Francis Kibe, come and show these other students how to insert image.
Mm.
Ukiwa unatokea pale majestically.
Mm.
Majestically you guy. So ushajua kuwasha comp. Hizi raya za sahii unajua unaweza buy comp na uwashe.
Yeah.
Mm.
Cause phone ni like phone ni comp too. You just learn so
Haujui wazazi wako
Mm.
much.
walilearn jo. Walilipa kufundishwa on and off ya computer jo.
Yeah.
Wazazi walilipa.
So
Yeah.
Na hazikuwa na internet hata,
kwa unaenda
Alafu unajua on and off.
si ndio?
Vile nilikuwa nishaisemaga hii story jo, uko nazima monitor instead of the computer. Mnaambia this is the computer jo, umezima ka monitor jo.
You guys, ile monitor ya white, you guy, ile big.
Unajua hapa. Yeah, iko na rasa mbaya.
Ilikuwa na haga alafu ilikuwa mzito. Kila mtu amepewa because nakumbuka kulikuwa na moja pale ilikuwa na mode and then kuna ingine moja pale ya raya za kawaida kujifundishia.
Yeah. Na hizo siku jo computers zilikuwa African women. Siku hizi jo ni white, ni Asian girls. Yeah, jo. Siku hizi computer zote ni Asian girls.
It's a slim body girl.
Yeah. Slim body girls. Yeah. But hizo siku mtu alikuwa na learn vitu zote jo. Yeah.
Ilikuwa kubwa sana, ilikuwa comp, ilikuwa kitu as in mimi nakumbuka hiyo time mama late teens hapo, computer ilikuwa ni kama life and death.
Yeah, ilikuwa life and death. Yeah. So Mr. Ian, what else did you learn? Ama ulifanya packages?
Mi sikudu. Nilikuwa nataka kufanya, but I think nilikuwa too lucky. After high school si nilijoin tu ghetto.
Yeah.
So hapo nilikuwa na print tu nini? Nilikuwa na print tu mangwati.
Yeah.
I was on another level. Kuna nini? Kuna page nilikuwa na visit inaitwa prettygirls.com, you can.
Oh.
So nilikuwa nimesubscribe email. Email yangu nilikuwa nakuwa na lifetime supply.
Yeah.
Year year new inbox. Kacha.
Dema kiondele.
Yes. Alafu unajua image ilikuwa ina take time.
Oh.
You get like 12 images.
Yeah, hizo siku.
Unaona kako scrambled, haijaload jo.
Kana kuja pole pole jo.
Hii nashangaa.
Mdogo mdogo tu.
Nani ana edit news you?
Anafanya hilo tu pole pole. Wewe kumbuka hizo siku picha iko inakaa pole pole hivi.
Jo.
Ilikuwa inatokea nusu.
So hata kabla ujue jo ka ni dem ama ni dude.
Kama ni raya.
Ujue unaangalia iko pixelated. Unakushinda.
Ay, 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 ay.
Alafu iko hiyo part ya dude. So the next photo ndio iko na man, so nakumbuka hiyo time.
Ilikuwa serious.
So
Tumetoka mbali na kompyuta. Tumetoka mbali sana na kompyuta. Kwa hivyo
Kwanza raya zilikuwa zinaweza ku nini? PowerPoint. Unaweza walikuwa untouchable.
PowerPoint ilikuwa yeah, the village.
Hiyo sasa si ni zile mapackage mbaya mbaya.
Hizo raya zilikuwa untouchable jo.
Hiyo ni zile mapackage sasa advanced kabisa you guys.
Yeah.
I think they were the graphic designers of
Yeah, of your time. Yeah, your time ilikuwaga like those were those days, man.
Ay,
Hata cybers by the way, hakukuwa na place kuna sheria you guy. Kama cyber. Yaani ulikuwa unaingia vile wamepost hizo warnings. No eating, sijui nini.
Yeah, next to the computer.
Yeah, at if you want assist, if you want to do anything first, please raise your hand.
Mile.
You can uko na
Yeah. Alafu kila mtu alikuwa na ka cubicle kake jo, ukipata cyber cafe poa. So unaweza ingia pale jo, umeingia ka Pornhub, umeingia yeah.
zile za kona. Zile za kona.
Kona,
Umeingia kwa nini ya porn, alafu nakumbuka ile nini ya rapture, how to open a new tab. Unaenda pale. Yeah, those were those days, man.
Mi nakumbuka cyber mob zilikuwa, wacha niseme tu area yetu, side za Huruma na Githare, zilikuwa no pornography imepigwa in
Those were those days.
Yeah.
capitals. Yaani kila mahali kuna karatasi kama 4. 1 2 3 4 no watching of pornography because raya mob za ghetto zilikuwa zinaingia tu straight away you guy.
Yeah. Unaenda tu
Umeenda XXX videos.
3 X's.
You guy kuna siku nishapatikana jo.
Yeah.
Cyber ya Huruma. Alafu kamehang, kanakataa kwenda hii side ingine jo. Najaribu jo kupress ingine. Kamehang jo.
Ile raika ikakutolea gari.
Packages zako zikusaidi.
I think hizo ni siku zile za uko unauliza raya jo, kompyuta yako ni nini? Ah, yangu ni Intel Pentium. Mcheki. So yako ni kwa zile Intel Celeron. Eko Celeron ilikuwanga ni ile. Yeah, ilikuwa ni kama haikuwa poa. Na ilikuwa slow.
Alafu internet pia hiyo time ilikuwa slow kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Computers pia. Computers zilikuwa slow.
Hata
Computer zenyewe ndio zilikuwa hivyo.
Yeah, ulikuwa unawasha computer, you guy unaishia kwa duka unanunua.
iko ina hit jo.
By the time unarudi jo unasikia ile peng peng.
Welcome.
Yeah. So of course kihang ni shida kabisa. Yeah, those were the days, man.
Yeah.
But yeah, so of course one of the things ile ilifundishaga hizo siku jo ni kuapply for jobs. And in this new government jo nashindwa ni kama tunafaa kuapply, because the new government ya saa hizi imetuonyesha jo ukitaka kupata kazi lazima ukuwe na experience.
Yeah.
Na experience ya Kenya Kwanza jo, it's different, you guy. Umecheki? 'Cause majuzi kuna vile anaitwa nani huyu buda Ezra Chiloba amepatiwa position ya the consular general.
Yeah.
So atakuwa based in LA. Anaenda kureplace Big Ted, eh? Alafu hii unajua imecome hot after hii raya ilikuwa implicated in a corruption scandal. Wacha nicheki jo, ilikuwa corruption.
Chiloba mwenyewe?
Yeah, Chiloba, yeah, alikuwa implicated in a corruption scandal.
Ah. Chiloba naye kwani waga zinamfuata daily ama?
Wacha nione hii corruption yake ilikuwa
Chiloba
From
nini jo.
alianza.
an old one to a new one.
Chiloba alianzaga stories za ma corruption jo back in them days ya unye.
So kuna hiyo ilikuwa ni Kenya's ICT agency suspend CEO Ezra Chiloba over alleged corruption. Inasemekana alikuwa in corrupt practices that attempted to defraud the agency of 25 million shillings. Acheki. So alideny hizo allegations. So yeah. So hii raya saizi imepata job, imepatiwa job na Ruto, na ikafanya jo nikafikiria jo ile patia Ruto jo, unajua pia unafaa kumwandikia jo letter, "Dear sir," usiweke stroke mada, you can just "Dear sir,
Yeah.
I write to you."
Siweke stroke bado.
Unajua hili ni official letter, lakini first unaanza na "Praise the Lord." After "Dear sir" ni "Praise the Lord."
God is good.
Yeah. Alafu una expect ucheki.
Unaweka dot alama ya
Yeah.
Yeah.
dukuduku.
Ndio yeye mwenyewe amalizie.
God is good.
All the time.
All the time.
Oh, okay. Okay.
Atamalizia.
Alafu okay.
Alafu unamwambia like, "I've seen there's an open position in your cabinet. I come as someone who has a lot of experience in the courtroom. Alafu because of the cases that I've been charged with, for example, corruption, attempted murder and even attempted rape.
Oh. Yeah. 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 Into brackets, tried and tested.
Yes, I will fit. Unaambia, I will fit seamlessly in your cabinet." Yes, like we're going to put an example. Remember when blah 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 was charged with attempted rape? I have raped.
Believe me, I've
Hey. Alafu remember the member of your party who shot someone? I have skeletons in my closet. Yeah, I think imefika level jo.
And if I've been known
Hii gava,
Imefika level lazima umwambie hivyo you guy.
not to miss.
yeah, hii gava ndio uandikwe job lazima, like you have to have, I don't know, I feel like you can't be honest, 'cause ile cabinet ya Ruto, niambie mtu mmoja ule ni like apart from kina mother sijui Susan Nakhumicha, huyu ndiye alienda kuthreaten mtu sijui atamfire.
Alienda alikuwa na threaten OCS.
Yeah.
Mbigi wa polisi, yeah.
Yeah.
So huyo pia ni like corrupted character, si ndio?
Pia, in the make grooming.
Hiyo like character yake. But hao wengine wale sasa tunawajua ni raya. Kuna raya moja ili attempted rape, kuna mother alikuwa na murder case, kuna like hizi raya, alafu hii raya moja kuna corruption case inaenda US. Hey, jo, unajua like it's tricky.
Kwa hivyo US hawanaga noma,
Mi kwa nafikiria wanafaa kuwa na noma hivyo.
US hawanaga say kwa ambassador na kam kwao, si ndio? Hawanaga say.
Wanagasi I think ile wanakuwa unaweza tumwa jo.
Mtu yote anaweza tumwa.
Yeah.
Hata kawe ni madara.
Yeah, you get kunafika tu Brooklyn Zoo.
Wacha.
Zile zangu za Ian za shame on you, boy, Mr.
You guys.
Tutu, the old dirty bastard, Brooklyn Zoo.
The dirty bastard.
Yeah, una show up pale jo. JFK uko like, "Hii, nimekuja." But
Ay, yeah.
Yeah.
I think saizi wanafaa kufundisha tu raya. Be like for the next 10 years, if you're someone of integrity, hata usi apply for job. Like hii gava hakuna shughuli jo you get. Lakini kuko na that corruption case ama uko na ile secret, umekuwa jo, umekuwa na ka secret for very long, unangoja ile siku jo vetting ina happen, afu nauliza mkubwa atakuwa, nauliza mkubwa mgani, rais? Okay, sawa, unatokea. So what experience do you have?
Doyen. Doyen.
Yeah, Doyen yuko. What experience do you have? Okay, there is these allegations that I had grabbed someone's land. The case is still in court. Alafu, I'm still on the land.
Yeah.
Naambia the position is up for grabs, eh?
Hey, you guys. Yeah,
Ay, ay,
Okay.
the position is up for grabs, eh?
ay. Juu hapa hivi lazima ukuwe mtu mbaya.
Mm.
Ira ya Ruto umesema ukweli. Ukiwa msee mclean hauna bahati.
Mm.
Yeah, una bahati.
Hauna bahati. Lazima ukuwe raya fulani
Yeah.
Mm.
wenye unaandika tu hapo chini. Didmus Barasa has nothing on me. I'm a sharpshooter. They know me.
Yeah. And if I miss, it's by design.
I don't
Yeah. Yeah, hii ndio hii gavaje.
Juu kila mtu ni kaa kwa na ngori.
Yeah, ni ngori.
As in, eh?
Alafu hizi ndio raya zinafaa kutransform inchi.
Mm. Mm.
Unajua kuna zile zinakuwaga jo ni funny jo.
Mm.
Like hii raya ni mwizi.
Mm.
Alafu sasa ilikuwa inaiba CDF.
Mm.
Unajua CDF ni do kidogo kabisa.
Mm.
Mm.
Sasa hizi jo umeipatia like budget ya ministry. Unajua ni budget ingine big kabisa.
Mm.
Aira ina katu pale. Alafu sasa that's why if you are clean hauwezi survive.
Mm.
Because I try to imagine upate hizi raya, because I don't know how corruption happens in Kenya. Unaweza pata kuna kuwaga na day cabinet ina meet to like yani aje msimtoe ile do kwa treasury ileteni, alafu mnaanza kugawana.
Mm.
Mm.
Minister for nani take this 100 million,
Mm.
Mm.
minister for nani, alafu unajua uko
Bonus.
Mm.
like I'm full of integrity, I cannot take this man, this is against the taxpayer.
Mm.
So lazima zipate weni someone of questionable
Ay, ay, ay. Mm.
Character.
Mm. Mm.
questionable character.
Mm.
Yeah.
Uko pale unaambia like okay, and unaona do fulani imeachwa pale kwa side.
Mm.
Unauliza, so what is this money for?
Mm.
This money is for the disabled and the poor and the hungry. Leteni tu hii pesa.
I feel described.
Yeah.
Ay,
At this rate, poverty is going to disable me.
ay, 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 ay. Wazee jo, wanachoma lakini wanachoma. Wanachoma at least wakuwe na mtu mmoja wawili wenye.
Na watu yani people have integrity.
Tunaona kuna hope. Unajua ukiona raya kama Moses Kuria, you guy unaanza kujiuliza maswali.
Mm.
Kuna mahali tunaelekea kweli?
Mm.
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 Yeah. Lakini Moses Kuria, I think ka kuna vile tunaweza fanya tu kuwe na saying fulani, corruption is the foreskin.
Mm. Mm.
Ila inaweza fight corruption. Yeah, inaweza amkaga asubuhi tu iko like let's fight corruption.
Ay, ay.
Yeah, but kasi hivyo hakuna nini.
Jio naye waga anaota na foreskin 247.
Yeah, so
Hizo ndo vako zake. Mm.
Mm.
but it's just interesting. Alafu kitu ni bamba, raya za kawaida zimekaa zikadanganywa just cause a leader is of your tribe inakusaidia jo.
Mm.
Cause you know, jo, one of the worst things imehappen ya hii nchi.
Mm.
Cause cheki majuzi jo, ulicheki jo moto ili kwa inawaka Bomet jo.
Mm. Na nilicheki Baringo.
Mm.
Yeah, you know the not the tribe in power. You go cheki jo fire brigade
Mm.
Mm.
walitokea na maji.
Mm.
Ulicheki ka pipe
Mm. Yeah,
Nilicheki jo.
ka pipe ka maji jo.
hiyo si fire brigade guy.
Nikale kakao wash.
Mm.
Kale kakaosh jo.
Mm. You guy
Na sasa
Yes, nikwambia ni
kuna
hiyo ulicheki
raya za kaosh.
Mm.
hiyo moto vile
Hata si fire brigade. I think your truck ilienda ilipitia kaosh.
Mm.
Ikachukua hizo raya.
ulicheki ilikuwa ni truck.
Mm.
Yeah.
Si unasema hiyo truck ilipitia kaosh ikachukua hizo
Mm.
Yeah.
raya.
Mm.
Look.
Hiyo truck yenyewe pia inakaa si nini? Si zile za
Yeah, ilikuwa ni ya maji but ni ndogo pia.
Mm.
Si zile za nini za maji ni kama zile wagama ambulance.
Mm.
And then imetaniwa ikakuwa inabeba maji.
Yeah. Nini ya maji.
Juu unajua truck ya maji inafaa kuwa bigi.
Mm. Mm.
Bigi kabisa. Juu nakumbuka kuna moja hapa hivi Tao, Githare tulikuwa tunaimezea. Watu wote wa Githare wanaimezea. Ile the biggest in Nairobi.
Yeah.
Mm.
Ile ilikuwa ikitoka sasa mnajua moto imezima. Raya zinasema wametoa ile kubwa.
Mhm.
Mpaka
Mm.
Yeah.
hata raya ziko juu ya road zinasema ile kubwa inakuja.
Mm.
So hiyo big ndio inaweza zima moto. Mm. So ukiangalia hii yenye walikuwa wanatumia ni kaka ambulance.
Yeah.
Hata ikakuwa imejaa maji haiwezi zima moto.
Yeah.
Haiwezi. Mm.
Ulicheki ile ilikuwa kana sukumwa juu akafanya kuzile moto ilikuwa imeshika hiyo place.
Mm.
Ulicheki?
Mm.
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 Kuwa imeshika kushika. Unajua ile imefika ile hiyo moto ilikuwa imefika level after kuonako ka pipe.
Mm.
The next thing kwambia
Mm.
Okay.
tu kila mtu sasa situwasaidie kila mtu atoe yake akojoe.
Mm.
Hata mnatoa tu deki sasa mnakojolea hii moto. Kwa hakuna dent yote ile.
Ai, ai, ai.
Walifika ikakuwa engulfing.
Mm.
Unasema
Mm.
Ilikuwa like hiyo moto ilikuwa imespread.
Ah, ni serious, ni serious. Lakini county zijaribu kidogo kuinvest kwa vitu za kunini.
mm.
Sina kuambia sasa shida ni, unajua shida ya ethnicity ya Kenya waga, even amongst your tribe you never choose the best.
Eh? Eh? Mm. Mm. Mm.
Unacheki? Cheki Machakos jo alichagua si Ndwele sipite, nama ya Ndwele sipite, si ndio?
Mm.
Mm, mm.
Wavinya, yeah.
Saa hiyo alikuwa na compete na ule mse wa Safaricom.
Mm. Mm.
Unacheki?
Mm.
Kumbuka.
Mm.
So Ya Ndwele sipite, of course haizi na ile raya ya Safaricom ingedua better job, but haikupatiwa job.
Yeah.
Sisi jo sijui nani walikuwa na compete na Obado jo, siku za Obado akashinda. So unaonaga like you never choose the best. So Bomet pia utapata wamechoose tu fala fulani, since fala ili support Ruto, hiyo ndo inachaguliwa.
Hata kwetu ilikuwa from Kabogo to Waititu.
Yeah. Inakuwaga tu ni hivyo, ni kuchoma kuchoma. Yeah. Alafu inanikumbusha jo, mnakumbuka ile time jo, the 2022 elections, kuna raiyaa fulani inaitwa Levi Munyeri. Na Levi Munyeri ndio raiyaa ili describe the Kenyan voter in the easiest way possible. So Levi alienda hapa ameshindwa, alikuwa na go for the Mukurweini parliamentary race. So hii raiyaa ni lawyer jo, ilikuwa imevaa, ilipiga picha jo kama imevaa kale kanini kakondoo kwa kichwa, unajua kale kaujinga kakondoo, ika release official statement.
Nakajua kale kakiraya.
So the official statement ilikuwa, "I concede defeat in the Mukurweini parliamentary race. The intellectual margin Iza jo, natrai the intellectual margin between the electorate and myself was too wide to enable the meeting of minds." Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.